Ikiwa ni wiki mbili zimekwisha tangu tukio la shambulizi dhidi ya mbunge wa Singida Mashariki, rais wa TLS na mnadhimu wa kambi rasmi bungeni Mheshimiwa Tundu Lissu ashambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana jijini Dodoma na baadaye kupelekwa jijini Nairobi kwa matibabu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo amekutana na waandishi wa habari na kuwataka wananchi kupuuza habari mbalimbali zinazoendelea mitandaoni juu ya maendeleo ya hali ya Tundu Lissu.
Tusianze kuingiza maneno kwenye vinywa vya watu, maneno ambayo yanaleta ukakasi. Nimesema siku tutatoa kauli rasmi za Lissu, kama atakuwa hajarudi barabarani nitatoa mimi, ama atakuja kutoa yeye mwenyewe. Kauli za watu hapa katikati, kasema hivi, kapanda hivi, kala ugali, kaje, Hatua sasa naomba tafadhalini sana, kwa sababu nikasema nimeapili kwenye press conference hii, jamani, heshimuni kauli zinazotolewa zilizo rasmi.
Mbali na kutoa wito huo, pia amewataka waandishi wa habari kuzingatia kanuni za uandishi wa habari na si kuandika mambo kwa ushabiki na pasipokuwa na uhakika wa habari hizo.
Niwaombe sana na nirudie, waandishi wa habari ndugu zangu, kuchukua habari za udaku na kuzirusha bila kuwa ni official statement ya chama, tafadhalini sana. Mnafikiri mnamsaidia Lissu, mnaiumiza familia yake. Tuwe tuna mipaka katika kujali uhai wa mtu. Mnaumiza familia, mnaumiza wanachama, kuna watu wanataabika sana, wanasumbua sana kutaka kujua ni kweli amekatwa miguu, ni kweli amefanya hiki. Sasa niwaombe sana kwa mara nyingine, hebu toeni zile habari. Mkitaka tuwape habari on daily basis tutawapa. Maana unaweza kusema labda kwa sababu mtu, lakini vile vile unatoa habari ya mgonjwa leo, kesho unatoa tena, kesho kutwa unatoa tena. Inakuwa kidogo ni ukakasi, inakuwa sasa hata hazina substance. Leo naeleza hiki, kesho amepata mafua, kesho kutwa amekohoa. Tuliona labda tuwape taarifa labda kwa wiki moja, kama nilivyokuja leo na kuja na taarifa ambayo imeshiba, ina details zote na ushahidi wake. Alafu wiki ijayo tena tutatoa tena taarifa nyingine. Kama kuna taarifa ya dharura ya kutoa katikati tutawaeleza. Lakini tunawaomba sana msipike story ambazo si kweli.
Akitaja gharama mbalimbali za matibabu zilizotumika hadi sasa kumtibu Mheshimiwa Tundu Lissu, amesema kuwa anawashukuru wananchi wote waliojitokeza kuchanga pesa kwa ajili ya matibabu ya Lissu na kushangazwa na kauli iliyotolewa na serikali kupitia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu juu ya serikali kumtibu Tundu Lissu katika nchi yoyote ile.
Kutibiwa kwa wabunge na serikali ni stahiki, na wabunge wengi wameugua nyakati tofauti, wanakwenda kutibiwa na bunge, wala familia haipeleki maombi. Ingekuwa ni mke wa Lissu au mtoto wake ambaye anatibiwa kwa kofia baba yake, baba yake angeandika barua ya kuomba mtoto wake atibiwe. Lakini huyu ni mbunge ameshambuliwa akiwa Dodoma kazini. Mbowe nikaombe maombi wakati spika tuko naye hospitali, andike yeye maombi kwake mwenyewe, ili waseme angalia Chadema hawa wameleta wenyewe maombi. Walikataa kufanya jukumu hili, wakitaka kulirudia wasilirudie kwa masharti, kwa sababu ni wajibu wao wanaostahili kufanya.
Kutokana na kuwepo kwa kamata kamata ya watu mbalimbali wanaoenda hospitalini kutoa damu na kufunguliwa mashtaka mahakamani, jambo ambalo Mheshimiwa Mbowe anaona kuwa halina mashiko yoyote na linaathiri ustawi wa nchi na watu wake, hivyo kujenga taswira mbaya ya Tanzania kimataifa. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.